Wakati ambao ulikuwa umesubiriwa. Nina imani kila mmoja anatamani kufika sasa wakati ambao toka siku ya kwanza ya semina na hata mpaka dakika hii tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Ninajua ya kwamba wapo watu mahali hapa wanatarajia maadui wao wakiwaona wakiteketea. Wapo watu wanatazamia jioni ya leo na usiku wa leo wakakutana na baraka zao zikiinuliwa juu, maana yupo mwenye mamlaka, yupo aliyekabidhiwa funguo. Wale waliofungwa, wale walioibiwa, wale waliotekwa wanaenda kufunguliwa. Ni sana wakati huu ni kuombe uweze kuandaa fahamu zako, uweze kujipanga sawasawa. Kabla ya tarehe 1 utahakikisha maadui wanawaacha 2025. Huwezi kuingia na magonjwa, huwezi kuingia na mateso, huwezi kuingia unalia. Tunatazamia utaingia ukiwa na furaha. Wakati huo baraka hizi hazitafananishwa hata toka umezaliwa mpaka leo ulipofika haujawahi kuziona. Ninakuomba mwana wa Mungu, wakati na dakika hii ninapoenda kumwinua Baba, huyu ni Baba mwenye mamlaka, ni Baba mwenye mabega awezaye kubeba matatizo yako, shida zako, kilio chako. Waliokukataa, tikisa jirani yako, mwambie waliokukataa wanaenda kukukubali, waliokuacha watakutafuta. Maana mwaka 2026 ni mwaka wa baraka, ni mwaka uliokubalika, ni mwaka ambao ni mapinduzi. Nina imani ya kwamba maisha yanaenda kubadilika, historia inaenda kubadilika, inaenda kubaki historia ya kwamba ulikuwa maskini, ya kwamba ulikuwa mgonjwa, ya kwamba ulikuwa uwezi. Nipate watu wawili wenye imani waweze kumshangilia Yesu na kumpigia makofi mengi. Sema, sema, sema amina. Na kuomba usimame wakati huu. Natamani kupokea, natamani kuziona baraka za Baba. Ninapohesabu mpaka tatu, nisikie shangwe ambazo hazitakuwa na mwisho. Inawezekana hujashangilia toka umezaliwa, na ikiwezekana ushangilie. Kama hautashangilia tena, 1, 2, twende. Shangwe kwa Baba, ongeza makofi na vigelegele kwa Baba yetu. Karibu Baba, karibu Baba, na Baba yangu na Mungu akubariki. Asante sana.
Wewe ni nani? Oh, tangu zamani. Oh, haubadiliki. Tangu zamani. Oh, haubadiliki. Wewe ni Yesu. Naomba kila mmoja aimbe wimbo huu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ati tangu zamani, tangu zamani,
Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunakushukuru Yesu Mwokozi wa ulimwengu uliyetufia msalabani. Damu yako na maji yako vikamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako na kwa ulinzi wako na kwa neema yako. Umekuwa pamoja nasi tangu kuzaliwa kwetu. Ulitulinda tukiwa tumboni kwa mama zetu. Kama si mkono wako, mimba zetu zingeharibika kwenye matumbo ya mama zetu. Umekuwa mwaminifu kutulinda Jehova. Umetukinga na mabaya yaliyotupata. Mungu, umetukinga na ajali na vifo. Ni wangapi tuliozaliwa nao mwaka mmoja, mwezi mmoja, wiki moja, siku moja, leo hawako hai? Ni wangapi tuliosoma nao shule leo hawako hai? Ni mabilionea wangapi tuliowajua leo hawako hai? Ni watu wangapi mashuhuri duniani leo hawako hai? Ni wangapi wamekufa kwa ajali? Ni wangapi wamekufa kwa magonjwa? Ni wangapi wamekufa kwa kujinyonga? Ni wangapi wamekufa kwa kuuliwa? Ni wangapi wamekufa kwa kulogwa? Baba, sisi ni nani hata leo tuwe hai? Si kwa ujanja wetu, si kwamba sisi tunafaa kuliko waliokufa, ni neema yako pekee, ni upendeleo wako ulioko juu yetu. Ule ugonjwa waliougua wengine ukawachukua, sisi tulipougua ukatuponya. Kuna mtu aliugua tumbo likamuua, lakini sisi tulipougua tumbo ukatuponya. Kuna mtu aliugua kichwa kikamchukua, lakini sisi tuliugua vichwa na ugonjwa mbalimbali ulitupata, lakini kwa neema na rehema yako ulituponya, ulitutetea. Mahali watu walipojua hatutapona, tukapona kwa neema yako. Tunasema asante jioni ya leo. Baba, kama si wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi, tungekuwa wapi leo? Ni wangapi Mungu tulianza nao mwaka 2025 hawajauona 2026? Ni wangapi? Ni wangapi? Tupe hofu na kunyenyekea mbele zako. Tusiishi kwa kiburi, tusiishi kwa jeuri, maana uhai wetu na watoto wetu uko mikononi mwako, Muumba wa mbingu na ardhi. Baba, tunapoiona tarehe ya leo ya kuuaga mwaka 2025, tunasikia kuwiwa kusema asante, tunasikia kufunikwa baraka, furaha, amani, tukiinua mikono yetu tukisema wewe hata hapa tulipofika ni Ebeneza katika maisha yetu. Oh. Walitutegea mitego 2025 ili tunaswe, ulitunasua na ukatutoa kwenye mitego. Kuna marafiki zetu, jirani zetu, ndugu zetu, wafanyakazi wenzetu walituundia vita ya kutuharibia kazini tusioijua, lakini Mungu ulitutetea. Hata hapa tulipo si kwa jeuri yetu Baba. Watu walitamani kuua watoto wetu, wawaroge, wawachukue. Watu walitamani waibe watoto wetu, waibiwe, tusiwaone tena, lakini bado umetulinda na watoto wetu, umetulinda na familia zetu, umetulinda na nchi yetu. Baba, pokea sifa za mioyo yetu.
Baba, ni wangapi hivi ninavyozungumza wako vitandani, hawajui anayetoka wala anayeingia. Sisi ni nani tuwe hai? Pokea sifa za mioyo yetu. Oh. Baba, Baba, kila mtu ambaye amesimama hapa, ukitafakari ukarudi nyuma, utashtukia tu umesema amina kubwa. Ukitafakari utayaelewa maneno ninayosema. Ndugu zangu wapendwa, nikimtafakari Mungu anawainua wanyonge waliodharaulika, waimbaji wame Baba, umewainua wanyonge walioonekana hawafai, leo wanafaa. Waliokataliwa na jamii leo wamekubalika na jamii. Walioambiwa hautafika mbali, kwa mkono wako wamefika mbali. Baba, kabla hatujaingia mwaka 2026, ninaamini baraka zilizoko mbele yetu ni kuu kuliko za miaka yote iliyopita. Baba, pokea sifa za mioyo yetu, watu wote tuseme amina. Turudishe heshima ya sadaka ya mikono yetu kwa Mungu. Naomba tukae. Naomba tukae. Sasa tutaingia kwenye kipengele hiyo hiyo ndani ya saa 4:30 mpaka saa 5. Tutaingia kwenye kipengele cha kuliombea taifa. Taifa hili ni la kwetu, nchi hii ni ya kwetu na ni mali yetu. Tutamwomba Mungu taifa letu hili lizidi kuwa na amani, lizidi kuwa na utulivu, lizidi kuwa na umoja, lizidi kuwa na mshikamano. Na tutamwomba Mungu, tutamshtakia Mungu wetu aishie adui na mtu yeyote ambaye ana mipango na malengo ya kulivuruga taifa na amani yetu. Mungu asimame ashughulike na mtu kama huyo. Hatuhitaji taifa letu vurugu, wala kukimbizana, wala kuishi kwa vita. Hatuhitaji. Na Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watashuka na kunyenyekea na kuomba na kutubu na kuutafuta uso wangu, anasema yeye atasikia kutoka kwenye kiti chake cha enzi na ataiponya nchi yao. Kazi tulionao watumishi wa Mungu wa kweli ni kuhakikisha tunailinda na kuihubiri amani kwa kila kiumbe, maana Mungu wetu ni Mungu wa amani. Kwa hiyo ninataka niwaambie, kesho tutakuwa na ibada kubwa ya kuomba kwa ajili ya taifa letu. Tutamwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio yuko madarakani sasa. Tutamwombea kwa Mungu afya njema, lakini tutamwombea Mungu ampe hekima, azidi kumpa hekima, maarifa, busara za kutuongoza sisi wa Tanzania, maana tumekubali atuongoze na Mungu amekubali atuongoze. Acha nikueleze mimi kama baba yako wa kiroho, usishiriki, usijaribu kuunga hoja, pointi, neno lolote ambalo ndani mwake lina kiashiria cha kuvuruga amani. Kaa mbali na mtu wa jinsi hiyo. Kwa hiyo kesho tutafanya maombi hayo, na mgeni wetu rasmi kwenye ibada hiyo ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Frank Nkinda. Tutampokea mida ya saa 5 kamili, na ameniambia Baba Askofu, ninaomba twende kizungu zaidi, maana nina majukumu baada ya hapo. Hata hivyo nimekubali mwaliko wako kwa heshima tu. Kwa kweli tunapokuwa mnaomba, watoto wangu, mnapowaombea viongozi wa nchi na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mnapowaombea msahau Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Frank Nkinda. Mungu ametupa mkuu wa wilaya mchapakazi. Mimi nakueleza ukweli, nimemfuatilia na tumuombee sana. Sema amen. Nilivyoenda ofisini kwake kuongea naye, nimeona vile alivyonipokea, nikajua hapa tumepata mtu.
mwenye hofu ya Mungu na anayejua kuwatumikia wananchi wake. Kama mtu mwingine tu angeniambia, kwanza hanifahamu, kanisa letu alifahamu, ni mgeni ndio amefika hapa, hajamaliza hata mwaka, angesema tu kwamba ngoja nikufanyie kwanza vetting baba askofu. Asingeniambia hivyo, of course, angesema tu kwamba nitatuma msaidizi. Kuna dasi, kuna nani, kuna mtendaji, anaweza akatuma mtu yeyote. Lakini alisema nitafika mwenyewe nikiwa na msaidizi wangu kwa ajili ya tukio hilo la kumshukuru Mungu kwa yote aliyotufanyia tangu tumezaliwa. Lakini tukio la pili, kuomba amani katika taifa letu izidi kudumu na kuimarishwa na kuwaombea viongozi wote, tukianza na raia namba 1 Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukimaliza kumpokea mgeni rasmi mkuu wa wilaya na msafara wake, saa 6 kamili ibada itakuwa imeishia hapo, wote tukasherehekee mwaka mpya. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Lakini tutakuwa na mkuu wa wilaya, tutakuwa na mwenyekiti sisi mkoa, katibu, tutakuwa na mkurugenzi wa manispaa, tutakuwa na afisa uhamiaji wilaya, tutakuwa na watendaji, madiwani na viongozi wote wa nzengo hii na nzengo ninakoishi mimi, na marafiki zangu wafanyabiashara wa hapa Kahama watakuwa hapa kwa ajili ya kujoin na sisi ibada ya kesho ya kumshukuru Mungu na kuliombea taifa. Kwa hiyo nimemaliza matangazo yangu. Sasa kinachofuata baada ya hapa, ukae unakijua kabisa. Nimeagiza mishumaa. Nimekuagiza ulete mishumaa mingapi? Mmoja nimekupa hapa, mmoja umekuja nao. Mshumaa wa mkono wa kushoto utakuwa ni mshumaa kwa ajili ya kuangamiza maadui zako na watesi na mikosi yote uliyoipitia huko nyuma, na maadui hawatakaa wasimame 2026. Mshumaa wa mkono wa kulia utakuwa ni mshumaa wa baraka zako na mema yote yaliyoko mbele yako, na kila kilichokuwa kimefichwa kwako kitafichuliwa ili ukipate, maana ni mshumaa wa kukung'arisha na kukuangazia baraka zako na mafanikio yako. Sema amen. Sema amina tena. Alafu baada ya hapo nitakuwa na uvumba. Ndio maana nimeleta chetezo hiki hapa. Hicho chetezo kitajazwa uvumba kutoka madhabahuni na makaa ya moto kutoka madhabahuni. Alafu nitakufukizia mkutano mzima kwa kukuzindika, ili 2026 wewe na watoto wako na familia yako, biashara yako, ndoa yako na afya yako isiguswe na uchawi na ajali na magonjwa na laana na umaskini. Kila takataka haitakugusa, kwa sababu kabla haijafika saa 6 ninakuzindika kwa jina la Yesu. Alafu unaingia mwaka mpya umekwisha kuzindikwa, hautakaa uchukuliwe hata unywele wako wala kucha yako. Mwenye uhai moja aseme amen. Nimemaliza ibada hivyo. Sasa ninamkaribisha, naomba tusimame. Namkaribisha rafiki yangu sana kipenzi, namkaribisha rafiki yangu sana mkuu wa kituo cha polisi wilaya ya Kahama, aje akusalimie kwa maneno ambayo Mungu amempa. Baada ya hapo ndo naingia kwenye hiyo kanuni, tunamaliza ibada, tunakwenda kujiandaa na ibada ya kesho. Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Amen. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, Mama Askofu na Baba Askofu pale Nazareti fahamiana na waumini wenzangu, narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri hapa ni nyumbani na ninafurahi nimekuja kukaribisha mwaka mpya nikiwepo hapa. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana hiyo amepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana hiyo nimepata utakaso. Asante sana, asante sana. Naomba tukae. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, kwanza ninamshukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa kunifikisha hapa. Ninafurahi kuongea na nyinyi kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Langu mimi, tuipende sana nchi yetu. Tuililie nchi hii. Sisi hakuna sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya Tanzania. Na kushukuru sana baba yangu, hii sio mara ya kwanza kuazimisha kesho. Hata mwaka huu mwanzoni uliazimisha. Ubarikiwe sana baba. Naamini wewe ni mmoja wale wanaoililia Tanzania kama mimi. Na waombeni, sio kwamba naagiza, na waombeni tusiharibu hii nchi. Ukienda Sudani, wenzetu wanasali huku wameshika bunduki. Ukienda DRC, wenzetu wanasali huku wameshika bunduki. Naomba tusifike huko. Yaliyotokea tarehe 29 mwezi wa 10 ya kusikitisha mno. Ni watu wachache waliotaka kuvuruga hii tunu ya amani tulionayo. Ninawaombeni sana. Niliumia sana sana sana. Kanisa nililozoea mimi, ninaloingia nikiwa na amani, niligeuka kulilinda. Kanisa ambalo ninaingia ninakumbatiana na baba askofu, sikuingia, nilisimama pale nje na gari. Inasikitisha sana, inauma sana. Ninaongea nikiwa na huzuni mno. Watanzania tulio wengi, ili tupate riziki yetu lazima tutoke. Lakini watu tulikaa ndani, na ilitokea ghafla, watu hawajakusanya chakula, walikaa ndani. Nasema pole kwa wote wanakahama, nasema poleni sana. Lakini hawa wenzetu ambao wanataka kuiharibu amani hii, naomba tuwakatae. Naomba tuwakatae. Siku hiyo nimekaa pale nje, nilikuwa na dereva wangu ni Muislamu swala tano. Lakini alivyosikia mahubiri ya Basamawi alitoka machozi. Alivyoona baba analia analia na amani inayotaka kuvurugwa. Naombeni tumuunge mkono baba askofu. Tusimame imara, tuitetee nchi. Hatuna sehemu ya kukimbilia, ni hii nchi. Waasisi wetu walituunganisha tukawa kitu hiki kimoja. Sasa huko kutengana kunatoka wapi? Naombeni tusimame, tuililie. Baba, sina la kuongea, nisema asante sana. Tanzania, Tanzania, Nakupenda
Moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Aha. Amen. Tupige makofi wakati rafiki yangu anakwenda kuketi. Naomba tuketi sasa. Naomba tuketi. Okay. Asante. Ikifika saa 5:50 nipate mtu wa kunipa ishara hapo. Naomba unisikilize kwa ufupi. Nataka nitangaze mwaka 2026. Hata kama ni namba ambayo ilikuwa inakutia mashaka, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wa baraka kuliko miaka yako yote uliyowahi kuishi hapa duniani. Ninautangaza kuwa mwaka wenye kibali na baraka. Alafu nautangaza kuwa mwaka wenye kisasi dhidi ya adui yako na watesi walioharibu maisha yako. Na utangaza kuwa mwaka wa kisasi dhidi ya watu ambao hawatutakii mema katika taifa letu. Ninatangaza kisasi. Sema amen. Naomba nisome kitabu cha Isaya sura ile 61 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mstari wa kwanza tu na wa pili kwa sababu ya muda wetu. Naomba nisome haraka sana.
Nasoma kitabu cha Isaya sura 61 kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa.
Mtikise bega jirani yako, mwambie changamka. Ule mkate na uyanywe maziwa yasiyogoshiwa. Soma.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu Samawi. Usiku wa leo, mwisho wa mwaka huu, Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu. Siko na roho ya mapepo wala mashetani. Nimejazwa roho ya Bwana Mungu wa majeshi. Na wewe uliyekuja hapa, umekuja ujazwe mamlaka na nguvu na baraka zitokazo juu. Sema amen. Roho ya Bwana iko juu yangu,
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Wewe ni mnyenyekevu, ndio maana umeacha kitanda umekuja kwenye ibada. Usingekuwa mnyenyekevu ungesema ibada ya kazi gani? Ungeenda huko, ungeenda huko. Lakini kwa kuwa umekuja kwenye ibada hapa, wewe ni mnyenyekevu, lazima nikuhubiri habari njema za ufalme wa Bwana. Alafu nisikilize kitu niko hivi. Ukiwa umekaa na mtu ambaye amenuna, hachangamki wala hawezi kushangilia, badilisha mazingira hayo. Umwache na kununa kwake. Mungu ni upendo, Mungu ni furaha, Mungu ni amani. Unashindwa kumshangilia Mungu amekufikisha mwaka 2026. Utashangilia wapi wewe? Utasema wapi? Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri habari njema walionyenyekea. Wewe ni mnyenyekevu. Kuna habari njema ninakupa itakayobadilisha maisha yako. Na habari njema yenyewe ni hii: hautalogwa tena, hautaonewa tena, hautafilisiwa tena, na hautafanyiwa hila zikakupata. Ninasema kwa jina la Yesu, ninakuhubiri habari njema. Magonjwa uliokuwa nayo 2025, ninasema kwa mamlaka niliyopewa, hautaingia nayo 2026. Akuponya magonjwa yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Kuponya magonjwa yako yote. Umaskini, mikosi, laana, kuonewa, vifungo vimefutwa. Walikuonea huko nyuma, walikuchezea huko nyuma, walikuriza huko nyuma, walikuumiza huko nyuma. Ninaapa kwa yeye aliye hai, 2026 hautalia tena, hautaumizwa tena, hautafungwa tena. Kamba za maisha, kamba za kipato walizokufunga ninazikataa. Unakwenda kuwa nguzo mpaka ndani ya ukoo wako. Unakwenda kuwa nguzo ya familia yako. Walikuona haufai, walikuona hauna maana, ninakuheshimisha kwa jina la Bwana. Walikuona hauwezi kuinuka, wakaharibu maisha yako na uchumi wako. Nasema kila kilichoharibiwa, kila kilichoibiwa kwako, ninasema rudishwa. Roho wa Bwana yuko juu yangu, kwani amenitia na kunipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma nikugange uliyevunjika moyo, uchumi mgumu, kipato hakuna, afya mgogoro, kila mikosi iko juu yako. Ninakufutia mikosi yote kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea amani, pokea uzima, pokea afya, pokea kibali, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Sema amen. Nisikilize. Kama wewe ni mtu wa dhahabu, kama wewe ni mtu wa dhahabu, utakwenda kwenye shughuli za dhahabu. 2026 utatajirika kupitia kazi ya dhahabu. Kama wewe ni mkulima, 2026 utatajirikia kwenye kilimo. Kama wewe ni mfanyabiashara, utatajirikia kwenye biashara. Kama wewe ni mfugaji, kila utakaolifanya litafanikiwa. Pokea hiyo neema. Mikosi, laana, vifungo, ushirikina, waiba nyota za watu hawataonekana tena juu yako. Sema amen. Kuna jambo jipya linakwenda kuzaliwa.
kuwatangazia mateka uhuru wao,
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Na wewe uliyekuwa umefungwa eneo lolote, yaani kila mmoja nikiwa nazungumza hapa unajua ulikuwa umefungwa wapi. Ni biashara ilifungwa, uchumi, kipato, pesa, kibali, biashara inakufa, ndoa haieleweki, watoto hawaeleweki. Kwa dakika hizi ambazo ninazungumza na wewe, kila kitu kinakwenda kubadilika. Na uamuru mwaka wa Bwana uliokubaliwa 2026 uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa kuinuliwa, uwe mwaka wa kumiliki na kutawala. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Maumivu, kilio, machozi, mateso havitakuwa juu yako tena kwa jina la Yesu. Kabla hayajatokea ninakuarifu. Tazama, nitatenda jambo jipya, kila atakayelisikia jambo hilo masikio yatamwasha. Kuna mambo Mungu anakwenda kuyatenda ya baraka kwako. Wale waliokuona haufai, waliokukatia tamaa, wakakuona wewe ni kikaragosi, kuna mambo Mungu anakwenda kuyafanya usiku huu juu ya maisha yako kwa ajili ya mwaka 2026. Na kila atakayesikia mambo hayo yamekupata, sikio litamwasha, hata amini kama ni wewe umekuwa hivyo. Kuna watu wamesema hautafika mbali. Kuna watu wamesema hautatajirika. Mimi nataka nikwambie Mungu ametufikisha mwaka huu ili tuingie kwenye mwaka wa kumiliki na kutawala. Isaya 43 mstari wa 9. Soma haraka. Soma haraka.
Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 9 imeandikwa, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
Haya. Ni nani awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya nini? Ya zamani. 43 mstari wa 19, unganisha hapo. Ni nani anayeweza kuwakusanya watu awaambie habari ya mambo ya zamani? Mimi nakueleza mambo yote ya zamani yaliyokupata, ndio haya nakwambia. Sasa ninakupa mapya. Ya zamani ni hayo yaliyokupata, kuonewa, kuugua, kufilisika, kuchekwa, kudharaulika, ni mambo ya zamani. Nimekupa. Sasa nakuambia hivi, hayo mambo ya zamani nimekueleza yalikupata si kwa sababu ulifanya dhambi, yalikupata kwa sababu ya makusudi fulani fulani. Sasa leo nakutamkia maneno mapya. Maneno mapya. Na Mungu ameahidi kukubariki na baraka mpya. Soma haraka, muda umeisha.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Tazama, Mungu atatenda mambo mapya juu yako mwaka 2026.
sasa litachipuka.
Na hilo neno na hayo maneno yatachipuka.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hamtalijua sasa? Tazama, nitatenda jambo jipya nalo litatoka. Je, hamtalijua? Kuna maisha mapya Mungu anayasema, anayatenda jioni ya leo tunapoingia 2026. Nani ayapokee haya maneno? Nani ayapokee haya maneno? Tazama, nitatenda mambo mapya nayo yatachipuka. Ulichipukiwa na ugonjwa, mikosi, laana. Kuna mambo mapya yanakwenda kutokea ya baraka, ya kumiliki na kutawala. Ehe! Samueli wa kwanza 3:11. Nimalize hapo. Nataka kila atakayesikia habari zako za baraka zako masikio ya mwashe. Soma Samueli, kitabu kile cha kwanza cha Samueli.
Nasoma kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 3 mstari wa 11 imeandikwa, Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli. Sasa leo sio Bwana anamwambia Samueli, ni Samawi anamwambia. Na enzi zile Bwana alimwambia Samueli. Leo tarehe 31 mwezi wa 12 2025, Samawi anamwambia mkazi wa Kahama leo. Ehe. Bwana akamwambia Samueli,
angalia, nitatenda tendo katika Israeli
angalia, nitatenda tendo katika wana Ufunuo, nitatenda tendo kwa wakazi wa Kahama, nitawabariki na kufanya mambo
ambalo kila atakayelisikia
ambaye kila atakayesikia habari za baraka zako
masikio yake yatamuwasha.
masikio yatamuwasha. Walikudharau, walikuona haufai. Utakapojenga nyumba, utakaponunua magari, utakapoajiliwa, utakapopanda vyeo, hawataamini macho yao, masikio yao yatawawasha. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Vifungo, laana, wabaya, watesi hawatakaa wainuke tena. Tunaingia 2026 tukiwa hatuna vikwazo, vyote vimeteketezwa kwa imani. Huu moto utawaka hapa, hautaishia hapa, utakwenda mpaka kwa maadui zetu, utakwenda kwa watesi wetu, utakwenda kwa wachawi, utakwenda kwa washirikina na watu wenye nia ovu juu ya maisha yetu. Huu mshumaa wa pili utakuwa ni nuru kukung'arisha, ukang'ae kitaifa, ukang'ae kimataifa, kimadaraka, kibiashara, kiafya, kimipenyo, kimafanikio. Hakuna atakaye kuweka kwenye giza. Mwenye uhai moja sema amen. Sasa naomba tuwashe. Naomba uwashe. Utawasha afu utainua juu. Washa, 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 washa.
Inua juu. Hakikisha umeuwasha mshumaa wako na umeinuka juu. Hakikisha umewasha mshumaa wako na umeinuka juu. Naona wengine kama hawaelewi ninachokisema. Usikae chini. Sasa ninasema kwa imani, inua mshumaa wako juu sana, ili mradi uwe makini usiungue. Mshumaa ulioushika mkono wa kuume unakwenda kuwa mshumaa wa baraka na mema. Mshumaa ulioushika mkono wa kulia unakwenda kuwa baraka katika miaka yako yote kuanzia leo. Hakuna adui atakayesimama katikati ya maisha yako. Hakuna mtesi. Hakuna mtesi atakayesimama mbele yako. Mshumaa ulioushika mkono wa kuume, yani wa kulia, ni mshumaa ambao unakwenda kuandika historia ya maisha yako mapya ya baraka na mema. Nenda ukang'ae, ukapendeze, ukabarikiwe, ukainuliwe. Na mshumaa ulioushika mkono wa kushoto unakwenda kuwateketeza wabaya wako, watesi wako, magonjwa, mikosi, laana, umaskini hautakuwa juu yako tena. Adui aliyekuonea, adui aliyekuonea, magonjwa yaliyokuonea, laana zilizokuonea zinakwenda kuteketezwa na moto mwaka 2026. Sikia niseme hili jambo: magonjwa, umaskini, mikosi, laana, vifungo, wabaya wako wasiokutakia mema wakateketezwe na huo moto wa mshumaa mkono wa kushoto. Kila lililo jema litokane na mshumaa wa mkono wa kulia. Ninasema wakati watesi wako wanaangamia, wewe nenda ukang'ae, nenda ukabarikiwe, nenda ukaangaze, nenda ukawe mkuu sana. Amina. Sasa hivi sasa ni saa 5 na dakika ngapi? Naam, 54. 54. Naomba ule moto sasa hapa. Fanya haraka. Naomba ule moto hapa. Haya, naomba mtu anifungulie kitabu kile cha Hesabu. Musa akamwambia, chukua uvumba haraka. Si ni Hesabu? Naomba wale watu niliosema wasimame pande zao, watumishi na vyetezo vyao. Nisomee basi habari ya uvumba. Mbona mnakuwa wazito namna hiyo? Mmeshaweka makaa? Weka uvumba basi. Baba, kwa jina la Yesu, ninaachilia kuwazindika watoto wangu na uvumba mtakatifu. Ninawazindika mashetani yasiwaguse. Ninawazindika mzindiko kwa jina la Yesu. Muwe katika zindiko. Ninawazindika 2026, msiguswe na mateso, msiguswe na magonjwa, msiguswe na mikosi, msiguswe na laana. Ninawazindika na wafukuzia uvumba. Neema iwafunike, baraka ziwafunike, uzima uwafunike, kibali kiwe juu yenu. Ninawazindika msionekane na magonjwa, msionekane na mizimu, msionekane na mikosi, katika jina la Yesu. Neema ya Baba iwe juu yenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawazindika watoto wangu, roho ya vifo na mauti, nawazindika watoto wangu katika jina la Yesu. Nawazindika watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo. Neema iwe juu yenu, na wakinga na mabaya, na wakinga na magonjwa, na wakinga na mikosi, na wakinga na laana, na wakinga na umaskini, roho za kuonewa, Roho za ajali na wakinga na watu wenye chuki na wakinga na wazindika. Hamtaonja mabaya, hamtaonja tabu. Neema iwe juu yenu. Ninawafukizia uvumba, ninawatenga na tauni, nawatenga na kila mabaya, na wakinga na mabaya. Mwaka ujao huu tunaoingia sasa 2026, uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa ushindi, uwe mwaka wa kibali. Hakuna atakayewagusa, hakuna atakayewaonea tena. Ninawazindika, ninawazindika na uvumba mtakatifu kutoka madhabahuni. Ninawafukizia uvumba ulioandikwa katika kitabu cha manabii, ukawe juu yako, zindiko lililotimia. Hautaguswa na mateso, hautaguswa na magonjwa, hautaguswa na umaskini, mikosi na laana isiwe juu yako tena, katika jina la Yesu. Unaingia mwaka 2026 kwa kishindo, kwa kishindo, kwa baraka, kwa uzima na afya. Nenda ukatunzwe, nenda ukalindwe, nenda ukatamiwe, usionewe na nguvu za giza. Mungu akushikilie na watoto wako. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna umaskini, hakuna mikosi, hakuna laana itakayotajwa juu yako wewe na watoto wako. Kazi yako italindwa, biashara yako italindwa. Pokea kuinuliwa, pokea kutajirika, pokea kuishi miaka mingi. Kanisa zima sema amen. Bado tumeingia 2026. Piga kelele, piga kelele ya shangwe, piga kelele ya shangwe, piga kelele ya shangwe. Baraka ziwe juu yako, baraka ziwe juu yako, uzima uwe juu yako, neema iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akutunze, Mungu akulinde, uishi miaka mingi ya baraka, uishi miaka mingi ya mafanikio, uishi miaka ya kumcha Mungu, na Mungu akulinde, akushikilie. Maisha yako yote yawe na baraka. Mungu akulinde na watoto wako, Mungu akulinde na wazazi wako, Mungu akulinde na ndoa yako, Mungu akulinde na kazi yako, Mungu akulinde na biashara yako, Mungu akulinde na huduma yako mchungaji, Mungu akulinde na kile unalolifanya. Baba, neema yako iwe juu ya watu hawa. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu kwa kibali ulichotupa. Tumekanyaga mwaka 2026, ni kwa nguvu na uweza wako, ni kwa neema yako tu. Tunahitaji maisha yetu yakang'ae, maisha yetu yakabarikiwe, maisha yetu yakawe na ukombozi katika jina la Yesu. Tumekanyaga mwaka wa mafanikio, tumekanyaga mwaka uliokubaliwa, tumekanyaga mwaka wa kibali, tumekanyaga mwaka wa kurudishiwa haki zetu zilizoibiwa katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza. Oh, oh, oh. Oh, hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
Unaweza,
Hey, hey, hey.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, wa baraka,
Wa baraka,
hey, hey.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, watupenda,
Watupenda,
hey, hey.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, watujali,
Watujali,
oh, oh.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hey, watupenda,
Watupenda, Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Waweza,
Unaweza,
hey.
Hakuna Mungu
Imba.
Nitamwimbia Bwana.
Oh, haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Oh, nitamtukuza Yesu kwa kuwa yeye amenilinda. Imba.
Nitamwimbia Bwana.
Oh, haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
Haleluya. Oh, nitamtukuza Mungu kwa kuwa yeye ametuvusha. Imba.
Nitamwimbia Bwana.
Oh, haleluya.
Kwa kuwa yeye ameniona.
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 Maisha yangu.
Ameona.
Maisha yangu.
Ameona.
Tembea yangu.
Ameniona.
Tembea yangu.
Ameniona.
Kutoka kwangu.
Ameniona.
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 Msalaba wa Yesu. Msalaba umeniokoa dhambi. Oh, haleluya.
Msalaba wa Yesu.
Hey!
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh, wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Baba waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wababa waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliopokea aliwapa uwezo kuwa wana.
Oh, wababa waliomwamini aliwapa uwezo kuwa wana.
Wote waliopokea
Come on, come on. Hey, oh, aliwapa uweza. Aliwapa uweza. Aliwapa uweza. Aliwapa uweza. Aliwapa uweza. Aliwapa uweza. Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe leo.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe leo.
Kamata. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Sasa huu mshumaa ule wa kuunguza wachawi uwekee alama, ule wa kuunguza mabaya, mikosi, laana, umaskini, vyote vibaya ambavyo hatutaki kukutana navyo 2026, uwekee alama kwamba huu ni mshumaa wa kivita. Huu mshumaa wa mkono wa kushoto ni wa kisasi. Uwekee alama kwamba huu mshumaa ni wa vita, wa kisasi, kuteketeza wabaya na maroho mabaya. Alafu ule wa mkono wa kuume ni mshumaa wa baraka, wa kukuangazia nuru na baraka zako kwa imani. Sasa utakapouzima huu mshumaa wa mabaya yote wa kuteketeza, ukifika nyumbani kwako uwashe, iwe ni kesho, na uwe na tahadhari, usiwashe ukaondoka. Washa kwa ishara tu, sio lazima mpaka uishe. Fika nyumbani kwako, sema kama nilivyoteketeza mabaya yote 2026, hata ndani ya nyumba yangu sitaki vita, sitaki vurugu, sitaki kuangiwa, sitaki umaskini, sitaki njaa ndani ya nyumba yangu. Washa. Alafu kimaliza unazima. Baada hapo unachukua mshumaa wa mkono wa kushoto, wa kulia, unasema kama nilivyowasha mshumaa kule wa baraka na mema na nuru na amani na furaha na uzima na afya, na huu mshumaa na uwasha humu ndani ya nyumba yangu, kuwe furaha, kuwe amani, kuwe baraka, kuwe chakula, kuwe upendo, kuwe mafanikio na utajiri, katika jina la Yesu. Umenielewa? Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa tunazima. Mimi huu wa mabaya naweka hapa, nisije nikachanganya. Huu ni wa kushoto, huu ni wa kulia, nisije nikachanganya. Ndugu zangu, kuwa makini. Lakini sasa ngoja nikwambie. Wewe hata kama ukichanganya, Mungu anajua.
Wewe hata ukichanganya Mungu sanafanyaje? Wewe ukifika ndani, mmoja washa, mwingine washa. Alafu unasema, hebu sema unanuia. Unamwambia Mungu, mshumaa mmoja wa kushoto ni wa kuunguza na kuteketeza mabaya, ule wa kulia ni kwa ajili ya mema yote, utaniletea ushuhuda. Mungu ni wa kanuni. Hebu sema Mungu ni wa kanuni. Tangu mwanzo yeye ni wa kanuni. Sasa nisikilize.